Ninaomba niseme neno kwa kifupi.
I would like to read the Word of God shortly.
Tuko tayari?
Are we ready?
Utakwenda na muda wako vizuri.
I'm going to go with the time.
Na Mungu anatupenda hataki tukosee.
And God loves us. He doesn't want us to do some.
Ninaomba tufungue kitabu cha Mwanzo
Let us open the book of Genesis,
sura ya 33.
chapter 33.
Hii ni habari ya Yakobo pamoja na ndugu yake Esau.
This is about the news about Jacob and his brother Esau.
Tutasoma kwa kifupi mstari wa 12 mpaka 17,
We're going to read slowly from verse 12 to verse 17, and I will explain.
alafu nitaelezea. Kisha Esau akamwambia, twende zetu tusafiri, nami nitakutangulia. Akamjibu, bwana wangu, najua ya kuwa watoto ni wachanga, tena kondoo na ng'ombe nilionao, hao wanyama wakiharakishwa siku moja watakufa wote. Tafadhali bwana wangu na apite mbele ya mtumwa wake, nami nitawaongoza polepole kwa kadri ya mwendo wa wanyama walio mbele yangu na kwa kadri ya mwendo wa watoto, hata nitakapofika kwa bwana wangu huko Seiri. Esau akasema, nikuachie basi baadhi ya watu walio pamoja nami. Akasema, pana haja gani? Na nione kibali tu machoni pa bwana wangu. Basi Esau akarudi siku ile ile akishika njia yake mpaka Seiri. Mstari wa 17 anasema, Yakobo akaendelea mpaka Sukothi, akajijengea nyumba, akawafanyia makundi yake vibanda. Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa Sukoth. Sema amina.
Please say amen.
Hii ni habari ya Yakobo alipomkimbiaga ndugu yake Esau katika hali ya uzao ama katika kizazi chao, pale ambapo Esau alinyang'anywa mzaliwa wa kwanza.
It is about Jacob running away from his brother Esau when his right of being the firstborn was taken away from him.
Na unakumbuka habari hii baadaye baba mzazi wake alipowaambia, tengeneza chakula kizuri, mawindo mazuri Esau, alafu nije kula, roho yangu ikubariki. Unakumbuka?
You remember when his father instructed Esau to hunt an animal, to prepare a delicious meal before his father, for he could bless him.
Na baadaye tunaona mama yake Yakobo anasikia maongezi ya mzee Isaka na Esau mtoto wake, ndipo akakimbia kuwahi kwenda kuandaa mwanambuzi, wakatengeneza chakula kizuri wakishirikiana na Yakobo. Hatimaye wakampelekea mzee Isaka, kwa sababu mzee Isaka alikuwa mzee na macho yake alikuwa hayaoni. Ndipo mzee yule alipokula na Yakobo akabarikiwa, na baadaye Esau anakuja anakuta mbaraka umeshatolewa kwa Yakobo, vita vikaanzia pale.
But we see the mother hearing the news, the conversation between Esau and his father about the meal. And as the mother goes and prepares the meal, and they sent Jacob on behalf of the brother. And when Esau came back, he found that the blessing was already gone to his younger brother.
Wasomaji wa Biblia wanakumbuka baadaye ndipo mama yake akamwambia, mimi sitaki kuona watoto wangu wanauana hapa. Kimbia nenda kule Harani, kuna kaka yangu anaitwa Laban, nenda ukajifiche huko mwanangu. Ndipo Yakobo ilikuwa mwanzo wa kutoka hapo kwenda kwa Laban, na pia ilikuwa ni mpango wa Mungu ili Mungu akambariki Yakobo.
And then we see the mother tells his son Jacob, I don't want you to fight, to kill each other. Flee and go to a side that my brother is there, your uncle Laban, and stay there.
Na habari hiyo inaendelea jinsi ambavyo unakumbuka kijana huyu akawa mtu mzima akiwa kwa Laban, kwa mjomba wake. Hatimaye mjomba wake akabarikiwa sana kupitia mikono ya Yakobo. Mpaka Laban akasema, mimi nimetajirika kwa ajili yako, nimeona kibali kikubwa juu yako, mimi natajirika. Sasa sema mshahara wako niweze kukupa, hata kama ni mtoto wa dadangu, lakini basi niwe nakulipa, maana umeshakuwa mtu mzima, si ndio eh?
The story goes to where Jacob goes to his uncle Laban, and from him the blessings of God overflow the family to the point that his uncle asked him, what do you want to be your payment? Because I have seen the blessing, though you're my nephew, but I would like to pay you back.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mwisho tunaona Mungu akamuotesha ndoto Yakobo, akamwambia wewe taka mifugo yenye maraka maraka, na akamfundisha jinsi ambavyo anapokwenda kuchunga kwenye maji amenye zile fimbo azitupie kwenye maji. Ng'ombe wanapokunywa wanaangalia yale maji, fimbo zile zilizomenywa nusu nusu zikawa kama zina maraka maraka. Ndipo mifugo yote ilipokuwa inazaliwa ikawa inazaliwa ina maraka maraka, ukawa ndio mshahara wa Yakobo kutoka kwa Laban.
And then we see God speaks to Jacob through the dream, showing him rather than money, seek for animals, the cattle that you're watching over. And he taught him on how he gonna peel the skin of woods and place it underwater. And once those cattle are drinking, there will be many born with a mark, and that will be his payments or his salary.
Miaka ikaenda, na unajua habari ya kuoa kwake Yakobo.
And the years passed. And we all know the news about how he got married.
Pamoja na amekaa miaka mingine 7, akanyimwa mke akapewa mwingine, na akakaa miaka mingine 7 akaoa mke mwingine. Lakini pia Yakobo akaanza kupata uzao juu ya wake zake na pia kupata mali nyingi.
He took 7 years, he got the first wife, 7 years, he got the second one, and he was blessed with the children, and also God blessed him with a position.
Miaka ilipopita, Mungu akaja akamtokea Yakobo,
When years went by, God appeared to Jacob.
akamwambia rudi kwa baba zako
He told him, go back to your father's land,
katika nchi niliyowapa baba zako.
to the land that I gave to your father.
Ndipo Yakobo akaondoka.
And then Jacob started going.
Na hata mwishoni changamoto zile za Laban kusema amechukua miungu yake, hiyo vita ilipita, lakini mwisho walielewana wakaweka agano na Yakobo akaendelea kwenda.
Though conflict happened about the gods of Laban, he complained that Jacob took, but the battle was over and he took his cattle and head to his father's land.
Biblia inasema Yakobo akawa tajiri sana,
The Bible says Jacob became a wealth man.
na mpaka watoto wa Laban walimchukia kwa sababu wanasema amechukua utajiri wa baba yao.
The children of Laban envied Jacob because they said he's taken the inheritance that were supposed to be ours.
Na ndio maana Yakobo wakati anaondoka hakumwaga Laban kwa sababu alimtegeshea wakati anaenda kukata manyoya ya kondoo, ndipo yeye Yakobo akaondoka kwa sababu moja tu, aliona hofu ya Mungu haipo na wanaweza wakamfanyia jambo baya, akaondoka.
That is the reason where Jacob did not tell anyone that he's leaving, because he saw that they could do anything because they had no fear of God in them.
Sasa wakati wanakwenda, Yakobo akakumbuka kisasi cha Esau aliyejiapisha kwamba anakwenda kumuua.
Now as they were heading to the land of his father, Jacob remembered the vengeance and the anger and the angry that it was in his brother, that he said he's gonna kill him for sure.
Esau aliyejiapisha kwamba angemuua Yakobo kwa sababu alimdanganya baba yake akachukua mzaliwa wa kwanza kwa kutamkiwa baraka na mzee Isaka.
Esau saw on his brother that he gonna kill him because he have stolen what belonged to him rightfully.
Esau alikasirika kwa sababu ya mambo makuu mawili.
Esau was very angry because of the two major things.
Kuna wakati Esau yeye ni muwindaji,
There is a time because Esau was a hunter.
alikuwa muwindaji, anapata mawindo yake au chakula chake kutokana na kuwinda.
It is how he gets his daily meal by hunting.
Yakobo yeye alikuwa ni kama mfugaji, yuko kwa wazazi wake.
But Jacob, he was a shepherd.
Siku moja
One day,
Esau alikosa mawindo kule porini,
Esau did not have any animal where he went to hunt.
akarudi njaa ikawa inamuuma sana.
He came back and he was very hungry.
Akamkuta Yakobo ametengeneza chakula cha dengu,
He found Jacob, he had prepared a meal.
akamwambia, nipe na mimi ndugu yangu nile chakula,
And he told him, will you share with your brother for I could feed my tummy?
maana sijapata mawindo kule nilikokwenda kuwinda.
For I came empty-handed to where I went to hunt.
Yakobo alimwambiaje?
What did Jacob replied?
Alimwambia, kama unataka nikupe chakula niapie kwamba mzaliwa wa kwanza niwe ni mimi na sio wewe.
He said, if you want me to share my meal with you, please make me a promise that I'll be the firstborn instead of you.
Esau akasema, mzaliwa wa kwanza utanisaidia nini wakati mimi na njaa ya kufa hapa?
And Esau said, what will the firstborn position helps me while I'm dying with hunger?
Akamwambia, mimi nakupa. Akamwambia niapie.
He said, I'm giving to you. He said, no, you must swear.
Akamwapia.
And he sworn.
Ndipo akampa ile chakula.
Then he was given the meal.
Kwa hiyo Esau akabaki, huyu bwana mdogo ni mdogo wangu, ananipa chakula mpaka amechukua uzaliwa wangu wa kwanza jamani. Lakini mambo hayo Mungu aliyaweka hivyo kwa sababu wakati mama akiwa mjamzito, mashindano yalikuwepo ndani ya tumbo, watoto wawili mapacha, na Mungu akasema ni mataifa mawili yanashindana ndani. Mkubwa atakuwa mdogo na mdogo atakuwa mkubwa.
Those things happen in that way, but it was the purpose of God, because while they were in the womb, because Jacob and Esau were twin brother, so while they were in the womb, God declared it by saying, the younger will be the mighty, and the elder will be under his younger brother.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Mungu anapokuahidi baraka,
And once God promised you blessings,
lazima mambo yatokee katika mwili kama mashindano, ndio saa hiyo linaenda kutokea lile ambalo Mungu alitaka litokee.
things must happen physically as a competition. That is the only time that things appear what God intends.
Kwa hiyo Esau akamchukia Yakobo kwa sababu akumpa chakula, alimpa kwa masharti kuchukua uzao wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo akapokea uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya kumpa chakula.
So Esau was angry for his brother because he did not offer his meal just freely, but he took something from him.
Chukizo la pili ambalo lilimfanya Esau kutaka kumuua Yakobo
The second thing that upset him, that once what made Esau wants to kill his brother Jacob,
ni pale baba yake alimuita
is where his father called him.
akamwambia, mwanangu, mimi nimezeeka na macho yangu sasa hayaoni vizuri.
He told him, my son, I am now old man, and my eye cannot see clearly.
Sasa kwa kuwa ni mzaliwa wangu wa kwanza,
Therefore, because you're my firstborn,
hebu nenda katafute mawindo
please go and hunt.
uje utengeneze chakula kile nikipendacho, nile nishibe, kisha roho yangu ipate kukubariki.
Come and prepare a meal. What I love the most. Let me eat and satisfy. Then my soul will bless you.
Si ni sawa eh?
Is that okay?
Esau akakimbia kwenda kuwinda.
Esau left and went to hunt.
Mama ya Isaka akafanya mpango na Yakobo, akatengeneza chakula chao cha mwanambuzi, alafu Yakobo akajifanya ndio Esau. Mungu akamsaidia yule mzee Isaka, hakutambua, akambariki Yakobo.
The wife of Isaac prepared a quick meal and called his son Jacob and took him to his father. And God helped this young man and he received all the blessings.
Mwanaume kuja amepata mawindo, akamwambia, mbona nimekubariki, ilikuwa nani? Akasema, sio mimi baba, mimi ndio Esau nimekuja. Akamwambia, oh, basi itakuwa ni Yakobo. Kutoka hapo Esau akakasirika, akasema, hakika huyu kijana huyu nitamuua.
So when Esau came back from hunting and they prepared the meal, and the father said, I've blessed you already. He said, no, it's not me, it's my young brother Jacob. From there, he swore that he must kill his brother.
Wale walioapa kifo chako, kifo chako hakitatokea.
To those that swear that you die, you will not die.
Wale walioapa kifo chako cha uchumi kwamba utaibika, hautaibika.
Those that swear that you will die financially, you will not die financially, no, you will be ashamed.
Wewe baba uliogubikwa na mauti na huoni njia, unamwangalia mtumishi, unajua Mungu anaweza kukusaidia. Ninakutangazia hiyo mauti kuanzia sasa, kwa sababu huna njia nyingine, hautakufa, utakuwa mzima.
A father that is here, that is covered by the power of death, and the people have swear that you die. From this point on, I'm declaring that the death will not take you.
Esau alipata hakika na sababu ya kumuua Yakobo.
Esau had a reason and the right to kill his young brother Jacob.
Alikuwa na sababu ya kumuua kabisa.
He had a right reason to kill his younger brother.
Anajua huyu nitamuua.
He knows that I'm going to kill this young man.
Baba yake na mama yake walijua alivyomdanganya Esau,
And his father and the mother knows how he deceived his brother.
na alijua jinsi alivyobarikiwa na baba yake kwa udanganyifu.
And he knows that he received the blessing by deceiving his brother.
Kwa hiyo halali wa Yakobo kuuawa na Esau ulikuwa uko wazi.
Therefore, there was an illegal right of Jacob to be killed by Esau.
Lakini Mungu alitaka hayo mambo yawe hivi tangu mwanzo.
But God, he wanted this to happen from the beginning.
Yale unayoyaona kibinadamu ni makosa, yamkini wakati mwingine kwa Mungu ilikuwa ni njia na fundisho ili wewe ufike kwenye destiny ya Mungu.
To what you see that is happening, it's a wrong thing. In the eyes of God, it's a right way to take you to your destiny.
Kuna wale waliokosea
There are those that Have done mistake,
na uhalali wa kifo ukawa juu yao,
and the right of death is hovering upon them.
uhalali wa magonjwa umekuwa juu yao,
The right of sickness is hovering upon them.
wamegubikwa na mauti, na ile mauti na uhalali nataka kukua.
They are covered by death. And the death have right to kill you.
Bwana ananiambia kwenye maombi ya muda huu, Mungu anaenda kukuepusha na hiyo mauti zilizokuwa na halali juu ya maisha yako.
The Lord is talking to me. To the prayer that you are going to do, God is going to disconnect you from the death that had right over your life.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sasa habari iko hivyo.
Now the news was like that.
Wakati Yakobo amekaa kwa Labani miaka mingi,
While Jacob have been in Laban's house for so many years, now he's an adult.
sasa amekuwa mtu mzima, ana wake zake wawili.
He has two of his wives.
Maana agano la kale lilikuwa halizuii mtu kuoa na wake wengi,
Because in the Old Testament, there was no obstacle of marrying two wives.
na ana watoto wengi, na ana mali nyingi, na pia ana watumwa wengi.
And he has a lot of children. They had a lot of position. He had a lot of workers.
Sana anaporudi Mungu anamwambia rudi kwa ndugu zako na wazazi wako.
While he was going back to his father's land,
Yakobo akakumbuka ugomvi walionayo na uadui juu ya Esau kaka yake.
he remembers the conflict he has with his brother Esau.
Akasema, nitafanyaje Mungu?
He said, God, what should I do?
Esau amejiapisha,
My brother have sowed that.
na kweli mimi kibinadamu ilistahili niuawe,
And surely and rightfully I was supposed to be killed.
lakini Mungu ulinisaidia,
But God, you helped me.
uliniambia nitabaki salama na uzao wangu utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari.
That I will be safe and I will have children as the sand of the ocean.
Ndipo Mungu akampa ufahamu.
Is then God gave him a wisdom.
Kuna maadui zako waliojiapisha
There are enemies that have sown up over your life,
na wanakutegeshea mitego mibaya.
and they are trapping you with bad traps.
Nataka nikwambie, hawatanasa hata unyayo wako,
I would like to tell you, they will not capture even the ankle of your leg.
hawatakushika hata unyayo wa watoto wako,
They will not capture even the ankle of your children's leg.
maana uhalali ule umeondolewa kuanzia leo.
Because that right will have been taken away from today.
Mungu alimpa maarifa Yakobo.
God gave knowledge to Jacob.
Alimwambiaje?
What did he tell him?
Kaambia, sasa wewe usitangulie na watoto wako
He told him, now, do not go on the first line with your children or your wife.
wala wake zako, wewe uwe mtu wa nyuma.
Be the last one.
Chukua mbuzi 20,000, chukua ng'ombe, chukua ngamia, chukua kondoo, tanguliza watu.
Take 20,000 goats. Take cows. Take lambs. And they send before you people.
Hizi 20 20 ambazo umezitenga
This 20, 20, 20 of each group that you have set apart, they're gonna go ahead with it.
utatangulia nazo, na utaandaa mtumwa wako moja.
And you shall send one of your servants.
Waambie watakutana na mtu anaitwa Esau.
Tell them they're going to encounter a man called Esau.
Ukikutana nao wakikwambia ninyi na makundi haya ya ng'ombe wengi ni akina nani na mnatoka wapi,
And once you encounter him, if they ask you with this group of cattle and a lot of people, where are you coming from?
waambie hizi mifugo ni za mtumwa wako Yakobo,
Tell him, these cattle belong to your servant Jacob.
na yeye yuko kule nyuma.
And he is behind us.
Na kwa sababu hiyo hii 20 20 kila kitu hichi amesema ni zawadi ya bwana wetu Esau.
And because of that, this 20 of each group is a gift to our master Esau.
Ukienda kusoma Biblia inasema Esau akajamu,
If you go and read the news, the Bible says Esau was angry.
Esau akakataa, akamwambia bwana wako ananitegeshea mimi zawadi, mwambie na mimi nina mali nyingi, sitaki hizi.
He refused. Say, your master is sending to me gifts. Tell him I'm also a blessed man. I do not want it.
Amekasirika kwa sababu anakumbuka alichotendewa, lengo lake anataka kisasi cha kumuua. Maana Esau alikuja na watu 400.
He was angry because he remembered what his younger brother did. And now he's sending a lot of cattle with 400 people.
Adui anaweza akaja na kisasi chake na taketi zote, na anajua kabisa atakumaliza. Nataka nikwambie, nisikilize, baada ya muda kila kitu kinakwenda kufutwa na urafiki utarudi kwa maadui zako.
The enemy can come with a filter scheme towards you. They want to finish you, and they are sure they're going to bring you down. But God is going to change it as you pay attention to listen to the man of God.
Kundi la kwanza likapita.
The first group passed.
Esau anamfuata tu, anaenda kundi la pili.
And Esau was following to he encountered the second.
Anafikiri anakutana na Yakobo, akakutana na mtumwa mwingine mwenye kundi la pili na watu wengi.
He did not encounter his brother. He encountered the second group with other servants.
Akasema, nyie mmetoka wapi?
He said, where are you from?
Wamefundishwa na mtumishi wa Mungu.
They were taught by the servants of God.
Wamefundishwa namna ya kuongea.
They were taught on how to speak.
Mungu akianza kukubariki
Once God starts to bless your life and they give you favor, He'll give you a language of heaven.
na kukupa kibali, atakupa lugha ya mbinguni. Atakupa lugha ambayo haina ukakasi,
He will give you a soft language that is filled with the grace of God, that is have favor from God.
yenye kujaa neema ya Mungu, yenye kibali kutoka kwa Mungu. Alipokutana na kundi la pili, akaambia, na nyie mmetoka wapi?
When he encounters a second group, he said, where are you from?
Akasema, na sisi ni watumwa wako,
He said, we are your servants.
wewe ni bwana wetu, na bwana wetu Yakobo yuko nyuma.
You are our master. And our Lord Jacob is behind us.
Amesema nikikutana na bwana wetu Esau,
He said, when we encounter with Mr. Esau, at that moment he was kneeling.
saa hiyo amepiga magoti. Akasema hii mifugo yote ambayo imetangulia 20 20 ni zawadi ya bwana wangu Esau ambaye imetoka kwa bwana wetu Yakobo.
He said, all the 20 of groups that you see here, it's from our master Jacob towards you.
Ile hasira aliyokuwa nayo ikaanza kupungua.
The anger that he had started going down.
Akikutana nao anaona watu wanamwambia kwa lugha ya heshima sana.
When he sees these people, he finds them speaking in a very honorable language.
Lengo lake alitaka akutana, ambie wewe ni nani bwana, sisi hakujui, ili aanze kuwakatakata mpaka afike kwa Yakobo, lakini akuta anapigiwa magoti.
He wanted them to reply evilly, for he could kill them or slaughter them, but they were kneeling before him.
Hasira inaendelea kupungua.
And as the anger was going down, he said, where is your master?
Akaambia, bwana wenu yuko wapi sasa? Mnanitanguliza mimi zawadi, bwana wenu yuko wapi?
He sent gift, but where is he?
Asema yuko nyuma, maana kule ana ving'ombe
He says, behind us he's coming. Because there he have cow.
na ng'ombe zile zimezaa,
And those cows have given birth.
na watoto wengine wadogo wasioweza kutembea wako nao nyuma.
And they have children that they cannot walk for now. He's there.
Kwa na sisi ndio maana tumetangulia bwana wetu.
That's why we've come before him, before our master.
Akaangalia kundi la watu wako 400, jeshi lake.
He said, he looked at the people, they were about 400 group.
Wao walitegemea watajibiwa vibaya baya ili kuwaua kila kitu.
He thought they're going to be misbehave, for he could finish them off.
Kaambia, nakuomba bwana wangu, kama alivyosema bwana wetu, tafadhali mbaraka ni wa kwako.
He said, I'm asking you, my Lord. As he said, has our master sent us to you, please, this is your gift.
Akasema haya. Ya akaondoka akaenda kundi la tatu.
If he refused it, and he went ahead.
Akakutana uso kwa uso na Yakobo.
He went and encountered face to face with Jacob.
Utakutana uso kwa uso na maadui zako,
You're going to encounter face to face with your enemies.
lakini Mungu atakuwa amekupigania.
But God has been already fight your battles.
Hawatakuwa na neno na wewe.
They will not have one word against you.
Maana Mungu ameondoa ghadhabu iliyokuwa imewekwa na adui kwa ajili ya kulipiza kisasi kwako.
Because God have taken the anger they had towards you for paying the vengeance against you.
Kwa sababu Mungu anafuta sababu za wewe kuzuiliwa kwenye ulimwengu wa roho ili usifike kuzirithi baraka za utumishi wako, baraka za mali zako, baraka za uzao wako, baraka za huduma yako, baraka za kazi yako.
The reason is because God is going before you in the realm of the spirit to delete every obstacle that is blocking your blessing, the blessing of your family, the blessing of your ministry.
Yesu anasema, tazama mkuu wa ulimwengu yu aja kwangu,
And Jesus says, look what the master of the world is coming towards me, but he have nothing against me.
wala hana kitu kwangu. Angekuwa na kitu kwa Yesu, angekuwa na sababu kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo asingefufuka.
If he had nothing against Christ, if he had a reason to Christ, Jesus wouldn't have arisen.
Angekufa kama mwanadamu mwingine, angeshikwa kama Adamu wa kwanza.
He would have died like another man. He would have captured like the first Adam.
Yesu hakuwa na kisasi.
But Jesus did not have any vengeance.
Alijua shetani anamuinda kumuua, lakini Mungu alimpa hekima.
He knew that Satan is hunting him. But God gave him wisdom.
Na moja ya hekima, alihubiri injili duniani, na walimtegea Mafarisayo na Masadukayo na waandishi,
And one of the wisdom, when he preached the gospel under the sun, when they sent his Pharisees and Sadducees against him, but they couldn't capture the word of his tongue.
hawakumkamata kwa maneno yake. Maana maneno aliyokuwa anayasema yote alipokea kutoka kwa Mungu.
Because the word that was coming out of his mouth, he received it all from God.
Nakumbuka Mungu ni Alfa na Omega,
And remember, God is the Alpha and Omega.
yeye ni mwanzo na mwisho.
He is the author and the accomplisher.
Anachosema hakuna atakayemhukumu.
What he said, no one will judge it.
Ndio maana shetani akashindwa kumshika Yesu Kristo.
That's why Satan could not capture Jesus Christ.
Mungu anaachilia neema na kibali.
God is releasing favor and grace.
Uhalali wowote wa maajenti na Uchawi na magonjwa na laana na mauti zilizokuwa na halali kukushika na kukuzuilia kwenye hatima ya utajiri wako na baraka zako,
All the rights of the enemy that had to hold you for your position and your worthiness.
kutoka sasa uhalali ule unafutwa kwenye ulimwengu wa roho.
From today, that legal right is being deleted in the realm of the spirit.
Na unapofutwa namna hiyo, utakutana uso kwa uso kibinadamu na maadui zako wa biashara yako.
And as God is deleting it, you're going to encounter face to face with the enemy of your business.
Utakutana na wale waliokuumiza kwenye maisha ya ujana wako.
You're going to encounter the people that hurt you when you were a young man or young woman.
Utakutana na wale watumishi waliokuumiza wakati wa wito wako.
You're going to encounter the servants that hurt you when you were called.
Hawatakuwa na neno juu yako, maana Bwana anautangulia uso wako.
They will not have any word against you. Because God is going to go before your face.
Watakapokutana na wewe, watakuwa hawana neno la kusema juu yako.
Once they encounter you, they will lack a word to speak against you.
Na kwa sababu hawana neno juu yako, hakuna atakayezuia utajiri na baraka ambazo Mungu aliziahidi juu yako.
And because they don't have a word against you, no one will hinder wealthness and the blessings of God that he intends to bless you.
Hakuna mtu atakayezuia familia yako na maisha yako ya kupanuka. Boma lako liitwe ni boma lenye nguvu katika maisha ya kibinadamu.
No one will hinder your blessings, the blessings of your family, and the expandedness of your business, and no one will hinder your blessings.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kutoka hapo, kundi la tatu akakutana na Yakobo.
From then, the third group, he encountered Jacob.
Esau na Yakobo, mtu na adui yake, mtu aliyekuwa ni tumbo moja,
Esau and Jacob, a person with his enemy, is a person that laid on the same womb, twin brothers.
watu mapacha. Hey, kimaumana.
It is amazing.
Esau hasira zikaisha,
And there's an anger of Esau, he was gone down.
akamkumbatia mdogo wake, wakalia pamoja,
He embraced his brother. They cried together.
wakalia kwa pamoja.
They cried together.
Njia zako hazitazuiliwa kutoka sasa.
Your ways will not be hindered from today.
Kukiwa na sababu, baraka za watu zinazuiliwa,
If there is any reason of blessings of people to be blocked, God is a fairness God.
kwa sababu Mungu ni mwenye haki. Mpaka ile sababu iondoke.
Until the reason disappears,
Sababu zinaondoka.
the reason are going away.
Nataka niwaambie ndugu zangu, sababu zinapoondoka, uzima wa Mungu unakuja ndani yako.
I want to tell you, brothers, once the reason of the enemy are going, the life of Christ is coming in you.
Milango ya heshima ya baraka ya kazi yako inakuja kwako.
The doors of honor and the blessings is coming towards you.
Sema amina.
Say amen.
Sikilize.
Listen.
Tumesoma hapo.
We have read here.
Esau akataka kumpeleka mdogo wake haraka haraka.
Esau wanted to take his brother quickly.
Mdogo wake naye anajua, anasema Bwana, kwenye ulimwengu wa roho mimi ni mzaliwa wa kwanza, na mimi ni lango, na mimi ndiye mwenye ahadi ya Mungu.
And his
Sasa huwezi kunipeleka, nina maneno ya Mungu. Akamwambia, ndugu yangu, nina watoto wadogo, unaona nina mifugo iliyozaa usiku, mingine imezaa sasa hivi vindama, nikitembea navyo haraka haraka vitakufa. Sasa mimi naomba wewe tangulia, kama nimepata kibali, pokea zile zawadi, na baada ya zawadi niache mimi nakuja pole pole.
Now Jacob will remember that in the realm of the spirit, he was both a firstborn and a door of God. So he told his brother by the wisdom of God, allow me to come slowly, receive the gift I send ahead of you, and go ahead of me, because I have children and the cattle and everything. I'm coming slowly.
Kama umeelewa sema amina.
If you understand, please say amen.
Sikiliza.
Listen.
Mchana huu sasa unapofika,
This faithful afternoon,
kama mchungaji, Mungu anaachilia roho ya kichungaji.
as a pastor, God is releasing the spirit of shepherd.
Kuna wale ambao hawana imani hata ya kupokea.
There are those that don't have even a face to receive.
Unajua watoto wanamtegemea mama yao au baba yao,
You know, children depends on the father or mother.
wanamtegemea wazazi wao.
They depend on their parents.
Hawana imani ya kumtegemea Mungu kama wewe mtu mzima.
They don't have the faith to depend on God as an adult are.
Saa ingine unategemea mtumishi kwa sababu anasema mimi hata imani hiyo wanayosema niwe nayo hata sijui, lakini huyu mtumishi kwa kuwa yeye Mungu amemuita, ninajua Mungu atanisaidia.
Now you place your face as the servant of God because you say, he's the one that is appointed. He's going to help me.
Nataka nikwambie hata leo nakuja kama mchungaji, nakuja kama mlezi.
I would like to tell you, even today, I am coming as a shepherd. I'm coming as a shepherd.
Hautakufa na ule ugonjwa.
You will not die by that sickness.
Hautakufa na hiyo mauti.
You will not die by that death.
Mungu atakuondolea hiyo mauti kutoka sasa.
God will take away that death from this point.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Yakobo anaenda na wale taratibu,
Jacob was going with his wife but slowly because he couldn't rush.
maana ndama hawezi kukimbia. Mifugo iliyozaa asubuhi, iliyozaa jioni, hawezi kuwa na nguvu kama wale ambao hawakuzaa.
The cattle that gave birth in the morning, in the afternoon, are not strength enough to walk.
Yakobo anasema hao ndio nabaki nao.
Jacob said, I'll remain behind with them.
Wewe ulioshindwa kwa muda mrefu, hauoni njia na hata hujui Mungu atakusaidiaje.
To you that you felt for so long, you're not seeing a way. You don't know in what way God will help you.
Mungu anakujilia na kusaidia.
God is coming to help you.
Mungu hajakudharau.
God have not looked you down.
Ulidharauliwa na wanadamu, ilikuwa ni mtihani wako Mungu kuona unamng'ang'ania yeye au la.
People looked you down. It was your test to see God, to see if you're holding on him or not.
Kutoka sasa unakuwa na heshima, boma lako linakuwa na heshima.
From today, you'll be honored. Your household will be honored.
Hata kama mume amekufa, Mungu ni mume wa wajane.
Even if your husband is past, God is a God of widows.
Mungu anaenda kuinua watoto wako.
God is going to arise your children.
Mungu anaenda kuinua wajukuu wako.
He's going to arise your grandchildren.
Mungu anaenda kuinua afya yako.
God is going to arise your healthy.
Mungu anaenda kufanya heshima juu ya maisha yako.
God is going to bring honor in your life.
Mpe Yesu makofi kama unaelewa.
Put your hands together for the Lord.
Yakobo aliondoka na hiyo mifugo.
Jacob left with cattle.
Wamama wote waliojifungua usiku ule,
All the women that gave birth on that night,
Yakobo kama mchungaji wao alibaki nao, waume zao wanaswaga mifugo mbele.
Jacob has a shepherd remained with them as his servant was walking ahead of him.
Alafu amewafundisha namna kuwapatanisha na maadui zao.
And he taught them on how to bring a peace between them and their enemies.
Na ndio maana hayakutokea madhara.
And that was the reason. There was nothing bad happened on that day.
Na mimi nataka nikwambie, mimi nahubiri hapa, unaondoka kwenda nyumbani, wewe mwenye nguvu, nguvu ya biashara, nguvu ya kusoma, nguvu ya kufanya kazi, na Mungu anakwenda pamoja na wewe.
I want to tell you, I'm preaching here. You're going back home. To you, the person with the power of business, the power of education, the power of doing your job. God is going to go with you.
Na wale ambao walionekana sio kitu, hawana uwezo, hawana nguvu ya kufanya kazi, wanashambuliwa na ulcers, wanashambuliwa na vidonda vya tumbo, wanashambuliwa na vifafa,
And those that have been seen as if they are nothing, they don't have power. They don't have power to work. They have been attacked by ulcers. They have been attacked by ulcers. They have been attacked by epilepsy.
wanashambuliwa na magonjwa ya kisukari, ya pressure.
They have been attacked by sickness, of diabetes, of high blood pressure.
Na Mungu anasema hata hao nimebaki pamoja nao kama mchungaji mwema, kama Yakobo.
God is saying, even those, I am with them as a shepherd, as Jacob.
Hao sijawadharau,
I have not looked down on them.
hata kama wanaonekana wana mauti, sijawadharau.
Even those I have covered by death, I have not looked down on them.
Mimi ni Mungu ninayeleta uzima ndani yao.
I am God that brings our life in them.
Historia yao inaenda kubadilishwa, maana mauti inaondoka.
Their history is going to change because death is living.
Baba, mauti inaondoka, mauti inaondoka kwako.
Because death is living. Death is living from you.
Nasema mauti inaondoka kwako.
Death is living from you.
Nasema vifungo vinaondoka kwako.
I say death is living from you.
Sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Vile viungo vidhaliwavyo kwamba havina heshima,
Those body parts that have been looked like they don't have honor.
Biblia inasema navipa heshima.
The Bible says, I honor those.
Heshima inashuka kwa wale waliokata tamaa.
The honor of God is descending on those that have given up.
Heshima inaachiliwa kwako.
The honor is being released upon you.
Hati ya mashtaka inafutwa kwako.
The argument, it been deleted.
Nakwambia inafutwa kwako.
I'm telling you, it's been deleted.
Uhalali wa kukandamizwa miaka mingi
The legality of being oppressed of so many years, it been deleted.
inafutwa kwako. Na wewe mwenye nguvu, na wewe ambaye Mungu ameachilia nguvu juu yako, ni saa ya kupokea baraka zako.
And to you that you're strong, to you that God has released his power, it is a time to receive your blessing.
Na unapokwenda
And as you're going,
usitegemee akili zako mwenyewe.
do not depend on your own mindset.
Utakuwa unakutana na maadui zako.
You'll encounter your enemies.
Utaona moyo wako hauna hasira tena.
You see your heart is not covered by vengeance.
Ukiona moyo wako hauna hasira, maana yake maadui zako wameondolewa zile gharama za hasira.
When you see you're not angry, that means your enemy have been deleted the anger of revenge.
Wewe utafikiri wanakujoki,
You think they're joking with you.
Lakini utawaambia ndugu zangu, hatujaonana siku nyingi.
But you tell them, my brothers, I will have not seen each other for so long.
Unajua nyie ni watumishi wa Mungu, nyie ni mababa zangu.
You know you're servants of God. You're my fathers.
Ninajua tumetoka mbali, hata kama tumeachana muda mrefu.
You know we come from afar, though we have pathways.
Unapewa lugha ya mbinguni,
You'll be given the language of heaven.
na wakati wanaona wanavyokuchukia, lakini maneno yako yanakuwa ya kimbingu.
And the ones they see how they hate you. But your word will come from heaven.
Wakati wao wana misingi mibaya ya adui kuzimu,
When they have the foundation of the enemy from hell,
wanatafuta kukamata maneno yako ili wakuwe kama Esau na Yakobo.
they are seeking to capture your word so they can kill you like Jacob.
Mungu anakupa lugha ya mbinguni.
God gives you the heaven language.
Adui yako akiwa na njaa mpe chakula,
When your enemy is hungry, feed them.
akiwa na kiu mpe maji.
When they are thirsty, give them water.
Saa hiyo Mungu anakubariki.
At that moment, God is blessing you.
Hata kama umebaki na hela kidogo, mwambie ndugu zangu, hata kama sio wakati wa sawa, lakini huu ni wakati wa sawa.
Even if you remain with a small amount of money, even if it's not the right time, but this is the right time.
Naomba kwa kuwa tungekuwa na muda mngekunywa maji,
You know, if we had time, we would have buy you water or something to drink.
lakini kwa sababu nina haraka ndugu zangu, nimeona uso wenu ni kama nimeona uso wa malaika.
But because I'm rushing somewhere, I have seen your face. It's like I've seen the face of an angel.
Ndugu zangu, ninawapenda, nisiwaache hivi hivi mnywe hata maji.
My brothers, I love you. Let me let you not empty-handed drink some water.
Watakwambia na sisi tunazo pesa.
They'll tell you we have money.
Waambie hiyo ni upendo tu jamani.
They say this is from the love of my heart.
Hata siku nyingine najua mtanisaidia sana, lakini hebu chukueni hii hata 5,000 mnywe maji ya baridi, huku tukiombeana tutaonana watumishi wa Mungu.
I know some days you will also help me. But take even this 5,000 and they drink a cold water. Now that we pray that we shall see each other, servants of God.
Hiyo ni lugha ya mbinguni.
That is a heavenly language.
Misingi ya maneno yao inavunjika vunjika, na kutoka hapo hawana neno la kushika.
The foundation of the word going to break apart. And then from there, they don't have a word to hold you with.
Kutoka hapo njia zako zinafunguka kama za Yakobo.
From there, your ways will open like the ways of Jacob.
Sema amina wewe.
Please say amen.
Na biashara yako na kazi yako na ofisi yako, wakija maadui, uwe kama Yakobo alivyowafundisha wafanyakazi wake.
And then your business, and then your job, and then your office. When they come, enemy comes. Be like Jacob, how he taught his servants.
Wanawaambia waheshimiwa wakubwa.
He said, Your Majesty.
Wake zake nao walipokuja na watoto wao wanampigia Esau magoti.
When his wife came and his children, they bowed down to Esau.
Yakobo akaishiwa na misingi yake iliyokuwa imewekwa na adui ya kuua.
And Esau, the foundation of the enemy of killing in him, it was deleted.
Biblia inasema hasira ikiondoka huwa inageuza mlango wa mtu.
The Bible says, when anger departs, it turns the door of somebody.
Kutoka hapo kwenye ulimwengu wa roho hakuna mtu atakuwa na sababu ya kuzuia baraka zako.
From that moment, in the realm of the spirit, no one will have a reason to hinder your blessing.
Zitakuja zinakimbia.
They're going to come rushing towards you.
Malaika wataachiliwa wanaosababisha ziweze kuja.
And the angels going to release the angels that are going to cause your blessing to reach you.
Kuwa na imani na Mungu.
Have faith in God.
Sisi ni watoto wa Ibrahim kwa imani.
We are the children of Abraham through faith.
Hekima ambayo Mungu alikuwa anaiachia kwa Ibrahimu, anaiachia kwa mtoto wake Isaka, akaiachia kwa Yakobo, akashinda maadui, utajiri wake haukuguswa. Ndio hekima hiyo hiyo ninapoongea maneno hayo inaachiliwa juu ya maisha yako.
The wisdom of God that was released in Abraham, it was released in Isaac, it was released in Jacob, is the same wisdom as I'm talking to you today, it's released upon you.
Utaitafuta mikosi utakaoione.
You're going to look for misfortune, you will not find it.
Utatofautishwa.
You'll be distinguished.
Utasema haya mambo yalikuwa wapi?
You say, you will wonder, where will this were before?
Ndipo utajua kila mtu Mungu aliyempenda
Then you'll understand. Every person that God have loved,
lazima ampitishe kwenye shule yake.
he must make you pass through his schooling.
Kwa nini Sumbe?
Why, Sumbe?
Yesu hakuja mtu wa kujiproud.
Jesus did not come and proud himself.
Hakuja mtu wa kujiinua.
He did not come and arise himself.
Yesu alikuja akijaa upendo.
Jesus came. He was filled with love.
Alikuja kama maskini asiye na uwezo
He came like a poor person
ili kulipata kanisa.
so he could honor the church.
Na watumishi wa namna hiyo
And the servants of this kind,
huwa wanaachiliwa kwanza kwenye magumu.
they released in the difficult things
Maana wengi waliona kwa Yesu ndio kufaidika.
because they saw in Christ it's a benefit.
Roho yako itafaidika, kwenye mwili utazuiliwa mpaka Mungu akuhakikishe kiburi kimeondoka, Umeondoka,
Your soul will benefit, but in the body it's going to put in a stop until God approves of you. For bitterness to disappear.
manunguniko yameondoka, umebaki empty,
For complaining to disappear. You are completely empty.
umekuwa tupu.
You are empty in you.
Ndipo Mungu anasema bado unanipendeza.
You still please me.
Anakuambia hii ndio ilikuwa tabia yangu.
He says, this is my behavior.
Biblia inasema nilikuja kama maskini,
The Bible says, I came as a poor man, though he was very wealthy.
japokuwa yeye alikuwa tajiri. Biblia inasema nilikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi.
The Bible says, I came like a poor, so men can benefit.
Kama angekuja kama tajiri, asingelipata kanisa, na kanisa lisingekuwa na tabia ya Mungu, na Mungu asingeweza kujifunua kwa wanadamu.
If he came as a rich man, he wouldn't have owned the church. And the church wouldn't have a behavior from God. And God wouldn't have revealed himself to mankind.
Mungu ana tabia ya kumwacha mtu,
God have a behavior of leaving a person.
anampitisha.
He's going to let them pass in a situation.
Thamani yako inaisha,
And then your value going to finish.
heshima yako inaisha.
Your honor will finish.
Alipelekwa kama kondoo anavyopelekwa machinjioni, hakufunua kinywa chake, maana yake aliachwa kwenye aibu.
He was taken as a lamb in the slaughterhouse. He did not open his mouth because he was abandoned in a shame.
Analitafuta kanisa la Mungu ali hai
He was seeking for the church of the living God.
na akalipata.
And he got it.
Na baada ya kumhakikisha mtu,
And after approving a person,
na yule mtu hatajisahau, maana atajua mahali alikopita.
and as a person will not forget himself because he knows where he went through.
Anawaambia wana wa Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8
He tells the Israelites in the book of Deuteronomy chapter 8, verse 1 and 2,
mstari wa kwanza na wa pili, mtaikumbuka njia ile yote ambayo Bwana aliwaongoza katika jangwa,
you're going to remember the way that the Lord took you on the desert.
akawatesa, akawaacha muone njaa, akawalisha kwa mana msioijua baba zako,
And he punished you. He left you to feel hungry. He fed you by the manna that you were not aware of.
ili apate kujua kwamba mtashika sheria yake au la.
For he could know that going to hold his commandment or not.
Wale walioshika sheria ya Mungu
Those that hold the commandment of God, they were put at a special mark.
wakawekewa alama. Leo Mashariki ya Kati ni taifa,
Today in the East countries, it's a nation.
taifa lenye kustawi.
It's a nation that is thriving.
Kanisa likazaliwa.
And then the church was born.
Wale waliovumilia, Mungu anaenda kuwapanua.
Those that endured, God is going to expand them.
Na Mungu anapowapanua, cheo chako kitainuliwa juu.
And God, when He is expanding them, your position will be elevated higher.
Utakuwa juu, utakuwa na shangaa, mbona kule juu mimi sina refa, sina mtu wa kunitetea, imekuwaje? Yuko Mungu aliye refa.
You will be elevated to the level that you will say, I don't have a person to defend me, but God is there to defend you.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Mahali ambapo hazitoki hazina zinaenda kutoka hazina zako.
Somewhere the treasure could not come out.
Oh!
Treasure is going to come out. Oh yes.
Mahali ambapo hazina zako zilifichwa, ninaona hazina zako zinaenda kufunguliwa.
Somewhere your treasures were hidden. The treasure are going to come out.
Inakuwaje Sumbe?
How will it happen?
Ni saa ya Mungu kulibariki kanisa lake, kwa sababu ulisubiri muda mrefu, ulifunga na kuomba, na Mungu alikuwa anaangalia unapofunga na kuomba, anaangalia moyo wako siku kwa siku, anaachilia hekima kama tone la maji ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako inaendelea kupanuka hekima, ufahamu, kibali, kusamehe, kutokunung'unika, ukaachilia kwa Mungu.
It is the time of God to bless his church. Because you have been waiting for so long. You fasted and prayed.
Uliposhinda ndio wakati wa hazina zako kuachiliwa from now in the mighty name of Jesus.
Because katika jina kuu la Yesu, the moment you are fasting and praying, God was waiting for you to be humble, to stop complaining, to stop being angry, to stop being jealous. And once you became empty, and God said, this is my time to bless you in the name of Jesus.
Wewe unayenisikiliza maneno haya, sema amina kubwa kutoka kwenye moyo wako.
To you that you're hearing this voice, shout amen.
Wewe unayesikiliza maneno haya, uliyesema umeachwa na Mungu,
To you that you're hearing this word, that you said you're being abandoned by God.
uliyesema hiyo nchi utaibika, uliyesema ugonjwa ule utaibika,
You said in this country I'll be ashamed. You say by this sickness I'll be ashamed.
uliyesema muda umeenda upati mimba unaibika,
You say time is passing, I'm not conceiving.
unasema muda umeenda utaolewa,
You say time is passing, I'm not getting married.
unasema wazazi wako wamekufa, huna mbele wala nyuma,
You say my parents is gone, I don't have nothing To do.
Hazina yako imefunguliwa.
Your treasures have been freed.
Njia zako hazitazuiliwa tena.
Your ways will not be hindered henceforth.
Maadui zako watakupigia magoti katika jina la Yesu.
Your enemies will kneel before you in the name of Jesus. Oh yes.
Oh! Asikiaye na afahamu.
Whoever hears this must understand.
Dharau iliachiliwa na kila mtu akajua umedharauliwa.
They looked down on you and everyone did so.
Hata ukitembea unajua umedharauliwa.
Even when you walk, you know people are despising me.
Hata wewe mwenyewe unaona kabisa nimeshadharauliwa.
Even yourself, you know that I am despised.
Lakini roho yako ilipokuwa naomba,
But when your soul were praying,
unabubujika ni kama kimpira kilichojaa kinadunda ndi ndi ndi.
you were feeling the power of God in you.
Unaomba, nguvu ya Mungu iko ndani yako. Roho wa Mungu analia Aba kwa ajili ya kukuombea.
You feel the spirits are shouting Abba for praying to you.
Mungu alikujaza na nguvu za namna hiyo ili ufike kwenye hatima yako.
And God fills you. God fills you with such power for you can reach your destiny.
Wewe ulikuwa unaomba ili baraka zitokee. Mungu anasema mimi naomba ili mimi nitokee kwako kwanza.
You were praying for blessing to come, but the Spirit were praying for God to appear to you first.
Hazina za gizani zinaachiliwa.
The hidden treasures have been released.
Mahali zilikofichwa hazina zako zinaachiliwa.
To where it was hidden, your treasures have been released.
Nasema hata kama hawataki zinaachiliwa.
Even though they refuse, it has been released.
Ukoo wako umekataa, lakini za kwako zinaachiliwa.
Your clan refused, but it belonged to you, for it has been released.
Miungu ya kwenu ilikataa makaburini, lakini hazina zako hazitazuiliwa tena.
The gods of your clan refused, but it belongs to you, for it has been released.
Mtu mmoja aseme amina, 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 amina.
Can somebody say amen? Amen. Amen.
Uliteswa na majini ya ukahaba kwa sababu kizazi chako adui alipitia baba yako, walifanya vitendo vya zinaa, alitembea na wake za watu wengi, na wewe umeokoka, unajuta, hiyo roho inakufuatilia. Bwana ananiambia anafunga huo kurasa, anakuinua wewe katikati ya familia yako in the mighty name.
You've been suffering from demons of fornication because it had away from your fathers. They fornicated with people's wives. But today the power of God is here to set you apart and free you in the name of Jesus.
Imetoka hiyo.
It is done.
Imetoka hiyo.
It is done.
Nasema imetoka hiyo.
I'm telling you, it is done.
Wewe kizazi chako kiliharibiwa, imetoka hiyo.
Your generation, it was destroyed.
Kizazi chako kinarudishwa tena kwa jina la Yesu.
God is restoring your generation in the name of Jesus.
Hata kama walikufanyia operation, kizazi kimeondoka, kizazi Mungu anaumba upya ndani yako.
Even if they have operated on you, they took your womb out, but God is creating a new one.
Utashangaa mtoto wa mtoto wako anapata mimba.
You'll figure out the son of your son, the daughter of your daughter will conceive.
Na utashangaa inakuwaje?
You'll be amazed on how it will happen.
Hazina zako zimefunguliwa.
Your treasures have been freed.
Hati ya mashtaka imeondoka.
The argument of condemning you have been deleted.
Hati ya mashtaka kwa Yakobo iliondoka.
The condemning power that was against Jacob was removed.
Miungu iliyokuwa inataka kumzuia Yakobo immalize mali zake, anakuja kumwambia sawa, umekaa na mimi vijana vizuri, lakini mbona umeondoka na umeiba miungu yangu? Akapambana na miungu Yakobo. Yakobo akamwambia, Bwana nikwambie, mimi ni mtu wa Mungu, tuna agano la Mungu. Cheki, ukikuta miungu juu yangu basi nisiishi. Akakosa miungu akaipata kwa Lea. Ndio maana Lea alikufa kabla ya wakati kwa sababu aliiba miungu. Lakini Yakobo alikuwa anatafutwa, hakupatikana na miungu, akashinda hilo, akapita. Alipokwenda kwa Esau akajua atamaliza hapo, akamshindwa. Badala ya kuwa adui akawa rafiki. Na badilisha hatima yako kutoka sasa. Miungu haitakukamata, Miungu haitaua biashara yako, miungu haitaua elimu yako, miungu haitaua kizazi chako, miungu haitaua biashara yako. In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu, the gods will not kill your business. The God will not kill your blessings. The gods will not kill your generation. Like they couldn't kill Jacob, like they couldn't kill Esau with the anger. Like how God helped them, He's going to help you today.
Watu wengi waliona Mungu kama anatangazwa kidini sio wa kubariki.
Most people thought God is belong to the religion and he cannot bless.
Waliona Mungu ni wa kusafisha roho tu na kusamehewa, siku moja ukifa uende mbinguni. Wakaona Mungu si wa kupanua mipaka. Yule wa kupanua mipaka ni kama amepitwa. Nataka nikuambie, na mhubiri Mungu yule yule wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, aliyejifunua akamfufua Yesu Kristo. Yeye ndiye yule ambaye alijaa Roho Mtakatifu, yule ambaye alisema na Ibrahimu, sauti yake bado inasema na madhabahu hii. Mungu anasema na mimi, Mungu ananipa maelekezo yaliyo wazi, na ninapoongea namna hii anapigana vita yale malango yaliyokuzuia tangu kizazi chako cha kwanza, kizazi cha majina yenu, kizazi cha ukoo wenu, kizazi cha majina ya bibi yako yaliyokamata destiny yako.
God is talking to me.
Hayo ni majina ya bibi uliopewa. Ulipewa jina la babu yako na hukulikomboa. Mungu ananiambia hilo jina lilizuia, lakini leo Mungu anafanya jambo la tofauti. Hilo jina litabaki kama la kawaida. Hiyo ingo inaondoka, hiyo mali inaondoka, hilo jina la mabibi waliotambikia inaondoka, hilo jina la mizimu inaondoka, hilo jina la uganga linaondoka, jini la uganga linaondoka, hilo jini la mauti inaondoka, hilo jini la kichaa, hilo jini la kufa kabla ya wakati. In the mighty name.
Katika jina kuu la Yesu, the voice of God of Jacob, Abraham and Isaac is the same God that is talking today in this altar. He's instructing the man of God as he's talking today. The gods that have been tightening your generation, the name that they gave you is going to remain a normal name. For the Lord have descended to separate you from death, separate you from demons in the name of Jesus. Is God in me?
Nasema hivi, uhalali wa majini ya ukahaba, uhalali wa majini ya majina uliopewa babu zako, uhalali wa nguvu za kiganga waliosujudia mizimu,
I'm saying the right of demons of fornication, the demons of names that you were given by your grandmother, the right of demons of idols that they were once worshipped.
majina hayo yanafutwa.
Those names have been deleted.
Hujaelewa.
You are not understanding.
Kabla Petro hajaitwa Petro,
Before Peter was called the name Peter, he was called Simon.
alikuwa anaitwa Simon. Mungu wakati anambadilisha kwenye ulimwengu wa roho ili abebe huduma,
When God was transforming him in the realm of the spirit, he told you, you're a Peter.
akamwambia wewe ndiwe Petro, hautaitwa tena Simon.
You are no longer called Simon.
Mungu alipotaka kusudi lake libebwe na Ibrahim,
When one got his purpose to be carried by Abraham,
Ibrahim alikuwa anaitwa Abraham.
he was called Abraham before.
Mungu akambadilisha, anambia kutoka sasa
God changed him and told him, from now on, your wife is Sarai.
mke wako anaitwa Sarai, hataitwa Sarai, kwa sababu majina hayo walipewa na miungu ya baba yake Ibrahim,
It will be called Sarai, because those names, they were given by gods of the father of Abraham.
anaitwa Tera.
He's called Terah.
Kama Tera alimpa Abraham jina,
If Terah gave Abraham the name,
na Biblia inasema Abraham alikuwa anaabudu miungu,
and the Bible says Abraham used to worship idols,
ina maana Abraham alipewa jina na miungu.
that means Abraham was given the name by idols.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Mungu alipotaka awainue Abraham,
When God wanted to uplift Abraham,
akamtangazia Abraham kwa sauti yake, akamwambia kuanzia sasa jina lako hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim, na mke wako hataitwa Sarai, ataitwa Sara.
he proclaimed to Abraham by his voice. He said, from today, your name, you're no longer Abraham. You will be called Ibrahim. And then your wife, he won't be called Sarai, will be called Sarah.
Maana yake nini?
What is the meaning?
Milango ya kuzimu iliyokuwa inazuia hatima
The doors of hell that was blocking the destiny, it was taken the right.
iliondolewa uhalali. Milango ya Mungu yenye uhalali wa baraka ikamjilia Abraham na familia yake.
The doors of God that is have the right of blessing, it came to Abraham.
Nasema neno hili, wewe uliyepewa jina,
And I'm saying this word to you that you are given a name,
hata kama ni la kienyeji,
even if it's a local name,
Hata kama ulipewa na nani,
If it doesn't matter who gave you the name.
huo unajua au hujui,
Maybe you know or you don't know.
lakini Mungu anaelewa na shetani anaelewa.
But God knows and Satan understands that name, that it belongs to the clan, from the grand grand of your father, the grand of your grandma, in the realm of the spirit, that name,
Kama hilo jina umerudishiwa la ukoo, babu mzaa baba, bibi mzaa bibi, kwenye ulimwengu wa roho sasa hilo jina Mungu anaenda kupitisha moto.
God is passing fire.
Mungu ni moto ulao.
God is a consuming fire.
Nasema Mungu ni moto ulao.
I say God is a consuming fire.
Mungu anaenda kutakasa hilo jina.
God is going to purify that name.
Inapita kwenye moto, inapitishwa kwenye moto.
It's passing through fire. It is passing through fire.
Ninaposema maneno haya, taja jina lako la asili, taja jina lako lililopewa na wazazi wako,
If I'm saying this, remember your name. Say the name you are given by your parents.
taja jina lako lililopewa na bibi yako.
Say the name you are given by your grandmother.
Ninapotamka sasa, Mungu ni moto ulao,
As I declare now, God is a consuming fire.
anakupitisha kwenye moto, uwepo wake unapita.
He's passing you through fire. His presence is passing.
Uhalali wa hilo jina kusimamiwa na miungu linafutwa.
The right of that name to be supervised by idol has been deleted.
Linapofutwa, utaitwa Malia, utaitwa Nko, utaitwa Njau, lakini uhalali wa mizimu haitafuata hilo jina.
Has he deleted? You're going to call the same name. You're going to call Inko. You're going to call Njau. But the right of idols will not follow the name.
Sema kwa jina la Yesu, natakasa jina langu kutoka sasa.
Say in the name of Jesus, I purify my name. From now on,
Bwana pita kwenye jina langu, Bwana pita kwenye jina langu.
Lord, pass on my name. Lord, pass on my name.
Jina linawakilisha familia,
The name represents a family.
jina linawakilisha jamii,
The name represents a society.
jina linawakilisha ukoo, jina linawakilisha kabila, jina linawakilisha taifa.
The name represents a clan. The name represents a tribe. The name represents a nation.
Kila aliyepewa jina na miungu, nasema jina lililotolewa na miungu,
Whoever is given a name by idols, the name given by idols.
jina lililotolewa na miungu,
Oh yes, the name given by idols.
moto wa Mungu unapita juu yake.
The fire of God is passing on it.
Nasema fire, I say fire, nasema fire.
Anasema moto. Ninasema moto. Moto.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ndio maana mtumishi mmoja
That's why a certain servant, God appointed him
Mungu alimuita wakati kwenye zamu yake naomba,
when he was on the time of prayer.
na saa hiyo anatakiwa kuzaliwa Yohana.
And at that moment, John the Baptist was about to be born.
Baba yake alikuwa kuhani,
His father was a priest.
na malaika alishasema,
And as the angels have declared already, the angel Gabriel,
malaika Gabrieli akasema mtoto anayezaliwa huyu
he says the child that is going to be birthed
atajazwa na Roho Mtakatifu akiwa bado yuko tumboni.
will be filled by the Holy Spirit inside the womb.
Saa ile baba yake akiwa kwenye zamu,
At that moment, his father was in the position of prayer.
baba yake akakutana na malaika akawa bubu.
The father encountered the angel and he became dumb.
Aliporudi haongei mpaka mtoto alipozaliwa.
When he came back, he was not speaking until the child was born.
Wakunga na wazazi wakamuuliza,
The midwives asked him,
kwa sababu ameshafunga kinywa, wakasema mtoto huyu anayezaliwa anaitwa nani?
because now he couldn't speak. He said, give us the name of the child that is going to be born.
Wazazi wake wakampa majina ya mababu, wakasema huyu mtoto ataitwa Zakaria.
The parents gave the name of ancestors by saying his name will be Zachariah.
Wakasema jamani, kwenye ukoo wetu nani ana jina? Akasema Zakaria.
He said, who has a name in our clan, the name Zachariah?
Wakasema baba yake si huyu, hata kama haongei, mpeni kalamu na karatasi aandike mtoto ataitwa nani.
He says, the father is here. Even though he's not talking, give him a pen and a paper to write down the name of a child.
Akaandika, kaandika mtoto ataitwa Yohana.
And he wrote down. He said he wrote the name John.
Nataka nikwambie, kutoka hapo huduma ya Mungu haikuzuiliwa.
I would like to tell you, from there, the ministry of God were not hindered.
Mizimu na miungu inazuiaga watu wengi kwa sababu ya majina walioyarithi ya miungu waliopewa na babu na bibi na nyanya na shangazi na ukoo na kabila.
The ministry of God have been stopped to many people because of the name they were given by ancestors.
Imekuwa.
It is done. It is done.
Heri mwenye ufahamu wa kuelewa mambo haya.
Blessed to the one who is an understanding, understand.
Ndipo watajua haya majira mengine.
Then they will know that this is a different season.
Mfalme wa wafalme yuko hapa.
The King of all kings is here.
Yesu Kristo yuko hapa.
Jesus Christ is in this place.
Atatumia kinywa changu tu kama apendavyo yeye.
He used the tongue of the man of God as he wished.
Ana wivu kwa ajili ya roho yako.
He's jealous of your soul.
Alikufa kwa ajili yako.
He died for you.
Amefufuka kwa ajili yako.
He arised for you.
Anakwenda kujitukuza kwa ajili yako.
He's going to glorify himself for you.
Boma lako linakwenda kupanuka.
Your household is going to expand.
Boma lako linakwenda kuheshimika.
Your household is going to be honored.
Watakupigia saluti hata kama alikuwa wataki.
They'll salute you even if they don't want.
Historia inageuzwa.
The history has been changed or transformed.
Wewe mwanamke mjane, historia yako inageuzwa.
You widow, your history is going to be transformed.
Wewe yatima, historia yako inageuzwa.
You orphan, your story is going to be transformed.
Utakuja kuwa baraka kwa wajane wengi na yatima wengi.
You're going to be a blessing to multiple widows and orphans.
Mungu anaenda kukufundisha namna kutengeneza boma lako.
God is going to teach you on how to fix an household.
Oh, oh. Nataka nikuulize jambo.
I want to ask you something.
Unaweza ukawa ni Mkristo lakini huna Kristo ndani yako.
You may be a Christian, but you don't have Christ in you.
Kama uko hapa na hujaokoka,
If you're here, but you haven't given your life to Christ,
kuokoka ni kumpokea Yesu Kristo ndani ya moyo wako
to give your life to Christ is to receive him in your heart.
ili awe Bwana na Mwokozi wa roho yako.
For he can be the Lord and Savior of your soul and heart.
Ndipo anakuwa kiongozi wa kukuongoza maisha yako.
Then he becomes the leader of your life.
Na wewe unayenifuatilia,
To you that you're watching via media,
nataka nikusihi, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
I'm asking you, please receive Jesus Christ.
Hautaona hasara yoyote.
You will not lucky.
Kama uko sema ndio, sema maneno haya.
If you're saying yes, please follow the following words.
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu,
Repeat it by saying, Lord Jesus,
ninakupokea ndani ya moyo wangu.
I'm receiving you in my heart
Uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu.
for you to be the Lord and Savior in my life.
Naomba unisamehe dhambi zangu.
I am asking you to forgive my sins.
Njoo ndani ya roho yangu.
Come in my heart
Unitawale e Bwana.
and reign over me.
Unisamehe dhambi zangu kutoka sasa.
Forgive my sins from now on.
Na unioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani.
Cleanse me by the blood that you shed on the cross.
Unifute jina langu
And wipe my name
katika kitabu cha hukumu.
in the book of judgment.
Liandike jina langu katika kitabu chako cha uzima.
And write my name in the book of your life.
Na mkataa shetani kutoka leo.
I refuse Satan from today.
Wewe sio mali yangu tena.
I no longer belong to you.
Yesu ameniokoa kutoka sasa.
For Jesus have saved me from now.
Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu.
Thank you, Jesus, for forgiveness.
Asante kwa kuniokoa.
Thank you for saving me.
Nimeokoka sasa.
I am now saved.
Amen.
Amen.
Kwa sala hii umeokoka.
By this confession, you have now received Christ.
Na kama uko hapa Arusha, na kukaribisha katika kanisa hili la Vuka Yordani, tumwabudu Mungu pamoja.
If you're here in Arusha, we welcome you in Church of Vuka Jordan.
Au kama ni mara yako ya kwanza umeingia kwenye ibada hii, basi mahali ulikotoka ulizia viongozi wako wa zoni au wale washirika ambao wanawafahamu, watakuongoza utaratibu unaotakiwa.
Or you can see our leaders. If you're nearby Arusha, you can see our leaders and they'll give you our procedures.
Na wewe ulioko mbali, nenda kanisa lote nalohubiri wokovu,
And to you that you're far, go to a church that are preaching the good gospel of Christ.
waambie wale watumishi nimeokoka,
Tell those servants of God that you're born again.
nao watakulea pamoja na kanisa la Kristo.
And they're going to rise you together with the Church of Christ.
Mungu akubariki hata tutakapoonana wakati mwingine tena.
God bless you until we see each other again.
Nikushukuru sana kanisa, asante.
Thank you, church.
Mungu akubariki sana.
And God bless you.